Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana sana.
Amen.
Amen. Mungu akubariki wewe kijana, baba, mama uliyepo mahali hapa. Tunakupenda sana, ndio maana tumekuja mahali hapa kuleta injili ya Yesu Kristo, injili ambayo ni ukombozi, injili ambayo ni uweza unaoleta wokovu kwa kila ambaye anaamini.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba tega masikio yako uweze kusikiliza nini Mungu anasema ndani wewe katika jioni hii ya leo. Kwa kusema hivyo basi, maneno ya Mungu yamekwisha kuombewa, na naomba mtumishi wa Mungu uweze kunisomea kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, na baada ya hapo utaniunganishia Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21, utaishia hapo na utasoma Warumi 6:23. Amen. Mungu anatupenda sana watu wa mahali hapa. Unaposikia sauti hii uwe mnyenyekevu tu na Bwana anaenda kusema na wewe. Karibu mtumishi wa Mungu. 19. Wagalatia 5:19.
Wagalatia 5:19, Biblia inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio. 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 Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Amen. Barikiwa. Soma Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Haleluya.
Warumi sura ya 6
mstari wa 23.
Mstari ule wa 23, Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wa mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kama una amani kwanza, kama tuko pamoja, nipungie mkono hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Naomba uwe na amani na usikilize Mungu anasema na wewe nini katika jioni ya leo.
Amen.
Tumesoma vitabu viwili, kitabu cha Wagalatia na kitabu cha Warumi. Kitabu cha Wagalatia kinasema mambo ya mwili ni dhahiri, ambayo ni uasherati, uwizi, pamoja na ufisadi, ulafi na mambo mabaya mengi pale ameyaorodhesha. Lakini katika yote kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 maneno ya Mungu yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hakuna hata mmoja asiyejua maana ya dhambi. Kila mmoja anafahamu dhambi ni nini. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Dhambi ni kitu ambacho kinamweka Mungu kuchukia wewe mwanadamu unayesikiliza sauti hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Dhambi inakutenga wewe na Mungu. Dhambi inakutenga wewe na uso wa Bwana. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana dhambi zenu zimenitenga mimi pamoja na nyinyi, hata nimeshindwa kuwapatia yale mema ambayo nilitakiwa niwafanyie katikati ya maisha yenu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sio kwamba Mungu hajaona shida ulizo nazo, sio kwamba Mungu hajaona matatizo uliyo nayo. Shida ni kwamba dhambi zako unazozitenda ndizo zinafanya uso wa Mungu ukae mbali na wewe. Sio kwamba shida ulizo nazo Mungu hazioni, ni kwamba shida ulizo nazo Mungu anaziona, lakini shida ni kwamba maovu unayoyafanya. Apewe sifa sana.
Amen.
Sikiliza, Jioni ya leo uhalisia ni kwamba umejiweka kuwa mbali na uso wa Bwana mwenyewe. Jina la Bwana litusaidie.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 6 maneno ya Mungu yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kila mmoja anafahamu kila jambo unalolifanya lazima lina mshahara. Unapokuwa unafanya kazi yoyote, unapokuwa mfanya biashara, unapokuwa na jambo lolote unalolifanya, lazima kuna mshahara unaweza ukaupata. Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana litusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa unatenda dhambi, unapokuwa mwizi, unapokuwa kahaba, unapokuwa mwasherati, unapokuwa mtu ambaye hata jamii yenyewe inakuchoka katika mambo unayoyatenda, maana yake wewe mshahara wako upo karibu. Na maneno ya Mungu yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Labda nikwambie kuna kitu hakielewi mtu unayenisikiliza. Mwanadamu kitu kimoja tu ndicho kinachompoteza mpaka anasahau kwamba Mungu ni pendo, kama vile kitabu cha Yohana kinavyosema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye Yesu Kristo ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi hawafahamu upendo huu wa Mungu. Watu wengi hawaelewi. Watu wengi wamejiweka mbali na uso wa Bwana, wamejiweka mbali na huu uso wa Bwana, wamejiweka mbali na hii sauti ya Mungu. Mungu anaposema njoo hapa, yeye anajiweka kuwa mbali na Mungu. Bwana ametuleta mahali hapa leo kuja kukukumbusha. Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Bwana ametuleta mahali hapa tuje kukukumbusha. Wewe mama unayetusikiliza, wewe kijana unayetusikiliza, wewe binti unayetusikiliza, Bwana ametuleta mahali hapa kwa kusudi. Ana haja na wewe katika jioni ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ya. Bwana ana haja na wewe. Na ndio maana Bwana akamtuma Yesu Kristo. Jana tumetoka tunasherehekea habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini wengine wameitumia hiyo siku vibaya, wameitumia hiyo siku kwa namna ambayo sio ambayo Mungu ametuletea katika ulimwengu huu. Siku ya jana na leo bado tunaendelea kukumbuka ukombozi usiku ya ulevi. Wengine wametumia siku hiyo wakiwa katika magesi kwa ajili ya kufanya mambo mengine mabaya vibaya vibaya. Wengine wamegombana vibaya wakiwa na dhana ya kwamba hiyo siku eti ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Watu wametumia vibaya siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Watu wanaitumia vibaya. Na sisi tumekuja mahali hapa kukukumbusha tu ya kwamba Bwana yupo, anaanza na maisha yako wewe kijana, anaanza na maisha yako wewe mama, anaanza na maisha yako wewe binti. Unaposikia sauti hii, Bwana ametuleta kwako mahali hapa ili kusudi ufikirie toba vile vitu ulivyovifanya, Bwana akusaidie uache dhambi unazozifanya. Yamkini unaweza ukafikiri dunia hii inaendelea hivi hivi siku zote, lakini ninakukumbusha jioni ya leo, Bwana ni Mwokozi, ni mkuu katika maisha yetu. Ametuleta mahali hapa duniani kwa kusudi. Toka kwenye kifungo hicho cha dhambi. Kitabu kile cha Warumi kinatukumbusha ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Wapo watu ambao wamejiweka kuwa kama vile ni chombo cha shetani kwa ajili ya kufanya mambo mabaya. Jioni ya leo tunakukumbusha kijana mwenzetu. Jioni ya leo tunakukumbusha wewe mama. Jioni ya leo tunakukumbusha wewe baba. Bwana yupo wa leo kwa ajili ya kukomboa maisha yako. Unaweza ukaona mambo hayaendi kwenye maisha yako. Unaweza ukaona vitu vyako haviendi, ni kwa sababu dhambi zako zimekutenga wewe na Mungu. Kwenye maisha yako watoto wako hawafanikiwi. Kwenye maisha yako wewe na familia yako hakuna mafanikio. Kila siku hapo nyumbani wewe ni mlevi.
Unasikia sauti hii? Bwana yuko mahali hapa, yeye ni mwanaume wa wanaume. Unaweza ukawa unajiuliza, mbona kila ninapotamani kuacha kuvuta sigara, mbona ni kama haiwezekani? Mbona kila ninapotamani kuacha uzinzi, bado ni kama haiwezekani? Nikwambia, hauwezi peke yako. Mwili wa binadamu hauwezi peke yake, mpaka kuwe na neema nyingine. Neema sio nyingine, ni zaidi ya kumpa Yesu maisha yako. Njoo kwa Yesu leo, abadili historia ya maisha yako. Yamkini umeitwa wewe ni mtu ambaye haufanikiwi, umetengwa kwenye familia yako, umeonekana kama wewe ni fukara. Leo Yesu yuko mahali hapa, anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hebu kama unanielewa nipungie mkono.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama unaelewa injili punga mkono hewani.
Amen.
Bwana anakuona pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatupenda sote. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo kuwa Bwana, akajitoa kwa ajili ya nafsi yako. Alizarauliwa pale msalabani, akatemewa mate, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, akasema Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini ni kwa sababu ya maisha yako wewe ambayo umechoka, hautaki kusikiliza hizi habari za Yesu. Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Shetani yuko kwenye kampeni. Shetani yuko kampeni na Mungu yuko kwenye kampeni. Nikwambie kitu kimoja. Shetani amewaweza watu wengi sana. Yaani tunapokuwa tunahubiri hizi habari, wengine wanaona kama vile ni maigizo fulani hivi, wengine wanaona kama vile tumepoteza muda, na wengine wanafikiria walipo hapo, wanafikiri kama vile maisha yani ndio yanaendelea hivyo. Lakini nikwambie hivi, kuna maisha baada ya dunia hii. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuna maisha baada ya dunia hii. Naweza ukawa unajiangalia wewe ni kijana kama mimi, ukijiangalia vizuri umetunatuna kidogo, mwili ni mkubwa, ukijitazama vizuri unahisi kama vile maisha yamekuwa, yani umeyaweza kweli maisha. Ngoja nikwambie ndugu yangu, maisha hauyawezi wewe ukiwa peke yako, lazima awepo mkombozi Yesu aweze kukusaidia ili uweze kutoka kwenye vifungo ulivyo navyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana litubariki sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana anatupenda watu wa mahali hapa. Yawezekana umesikiliza sana habari hizi, lakini leo ni siku yako. Bwana anatamani ubadilike, utoke kwenye shida ulizo nazo, utoke kwenye dhambi ulizo nazo, ili uwe mwaminifu na Bwana awe mwaminifu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana litusaidie sana. Ili Bwana akubadilishe, lazima umkubali kuwa Bwana, Bwana awe mwokozi kwenye maisha yako.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu kimoja pia. Vijana wengi shetani amekuwa akiwatumia vibaya. Shetani amekuwa akitumia vibaya, na ndio maana wakati huo kijana ni wana miaka 18, lakini ukimwangalia sura yake ni kama mzee wa miaka 70. Mzee kijana amelemewa na mzigo wa dhambi, amelemewa na uzinzi, amelemewa na uvutaji wa sigara, amelemewa na uvutaji wa bangi. Yaani yale kijiweni kwake anafahamika mpaka shetani akimwona yule kijana anacheka. Vijana shetani amekuwa akiwatumia vizuri sana, na sisi kama vijana wenzenu ukombozi wa Yesu Kristo.
Jesus. Amen.
Habari za ukombozi wa Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu hawamtambui huyu Yesu tunayemwabudu. Unajua, kama haupo uwanjani unapocheza mpira, hauwezi ukajua wewe kama ni mshangiliaji, hauwezi ukajua ule utamu wa mpira wale wanaocheza. Sisi tunaocheza huu mpira wa Yesu Kristo, tunaocheza hii imani ya Yesu Kristo, ndio tunaelewa nini Yesu alitoa. Unajua wewe ni mwanadamu, haufahamu siri iliyoko ndani ya Yesu. Na kukumbusha tena leo, Yesu yuko hapa, ana haja na wewe kijana unayenisikiliza. Achana na kujiona kwamba hii dunia utaimaliza. Wapo vijana wengi wa rafiki zangu waliofikiri wataimaliza hii dunia, lakini bahati mbaya dunia yenyewe ndio imewamaliza. Na kwa Yesu Kristo ni Bwana. Alifufuka siku ya tatu, watu wakajua hatafufuka, lakini siku ya tatu akanyanyuka. Ndio huyo ambaye tunazisema habari zake.
Amen.
Njoo leo, wachawi hawatacheza na maisha yako.
Amen.
Utakapomkubali Yesu, hakuna mganga atakayecheza na maisha yako.
Amen.
Nakwambia mimi nilipo hapa, simwogopi mganga yoyote, simwogopi mchawi, siogopi kila namna ya giza, kwa sababu ninaye Yesu, ninaye Yesu moyoni mwangu.
Amen. Amen.
Nina ujasiri wa kukanyaga kila eneo, nina ujasiri wa kuzisema habari za Yesu kila ninapokuwa. Haijalishi ni kwenye mji wa wachawi, haijalishi ni kwenye mji wa waganga, maadamu ninaye Yesu, ninatembea kifua mbele, ninajiamini kwa sababu ninaye Yesu kwenye maisha yangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nikwambie kitu kimoja tena, labda uelewe ndugu yangu, Yesu anatupenda sote, hakuna hata mmoja ambaye Yesu ampendi. Ni wewe tu ndio umejiweka mbali na uso wa Mungu, ni wewe tu. Kuna wamama kila wanapojitahidi kufanya biashara zao hazifanikiwi. Mama anaamka asubuhi na mapema kwenda kufanya biashara, kila siku anaamka mapema kabisa, anaenda kufanya biashara yake, ni mchakalikaji kila asubuhi, lakini kila siku haoni faida anayopatikana kwenye maisha yake, haoni faida yoyote kwenye ile biashara. Biashara anafanya kwa bidii, lakini haoni baraka, haoni mafanikio. Nikwambie, sio kitu kingine, shetani ni mjinga sana. Yaani wewe unafanya kazi kubwa, yeye anaweka mkono wake kukuibia riziki yako. Sisi tupo kwa ajili ya kumkomoa huyo shetani, ndiyo maana tumekufuata mahali hapa.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Komesha ya shetani ni Yesu tu.
Amen.
Wewe kama wewe haumuwezi shetani. Wewe kama wewe shetani haumuwezi. Zaidi ya yote tu atakukimbiza kwenye mitaro na pombe zako, ili mchungaji na baba paroko akutazame. Achana na hiyo kitu, na wala achana na ile kitu. Unaingia kanisani unafikiri kwamba huo ndio wokovu. Kama umeingia kanisani lakini bado dhambi zinakushinda, wewe bado hujaokoka. Unahitaji neema ya Yesu Kristo. Unahitaji kumkiri Yesu kuwa Bwana na maisha yako, kwa sababu unapokuwa unasali alafu shetani bado anaendelea kukuendesha kwenye uzinzi, anaendelea kuendesha kwenye mambo ya duniani, ujue moja kwa moja bado wewe ni himaya ya shetani. Unahitaji neema nyingine ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na kitu kingine nikwambie, kitu kingine kwamba maisha tuliyo nayo wanadamu ni mafupi. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa shida na tabu nyingi. Hakuna hata mwanadamu mmoja ambaye siku zake za kuishi ni nyingi. Kila mwanadamu ana siku yake ya kuondoka. Swali ni kwamba wewe na mimi, hakuna hata mmoja anayejua kesho yake. Ndio maana tunakuja mahali hapa kukukumbusha kwamba Yesu ana haja na maisha yako. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na uzee wako. Unapokuwa na Yesu alafu wewe ni mzee, maneno ya Mungu yanasema uzee wako utakuwa uzee mwema, utatolewa mifano kila eneo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasemaga sehemu nyingine, ninasema hivi, yaani swala la wewe kwenda kanisani sio hoja, na pale unapokufa, unapokuwa unahudhuria ibada alafu bado unatenda dhambi, siku umekufa. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu tukaimba au washirika wenzako wakaimba pale nyumbani kwako kwamba huyu mtumishi au huyu alikuwa muumini, alikuwa anatoa vizuri, alikuwa mtoaji mzuri, tunakutengenezea na jeneza zuri kweli kweli. Tunatafuta jeneza la milioni 2, tunahakikisha huyu mtu anahifadhiwa vizuri. Ngoja niwaambie kitu kimoja, yaani wewe ukifa, hata tukiweka kwenye eneo gani, yaani hata kama aje askofu gani kwenye dunia hii, aje kwenye kaburi lako apige maombi hata siku 10, anakuambia wewe eti mahali marehemu mwekeni mahali pema, hutawekwa daima.
Kinachokuweka katika ufalme wa mbinguni ni maisha yako mema. Pale ukikubali Yesu kuwa Bwana na maisha yako, pale ndipo unapata neema ya kuingia mbinguni.
Hallelujah. Amen.
Achana na porojo ya kwamba huyu alikuwa mtu mzuri. Mungu naomba umlaze huyu marehemu mahali pema. Hakuna, hizo ni ngonjera tu. Tunapokuwa tunakuwa na uzima kama hapa, ndio wakati wa kuyatengeneza na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati wa kuyatengeneza na Mungu ni muda huu. Hakuna muda mwingine wa kuyatengeneza. Yaani pale ni dakika ya mwisho tu umekata ka. Hamna muda wa kusema Mungu naomba unisamee nilitenda dhambi. Hakuna. Ndio maana tunakuja mahali hapa tunakuhubiria Injili.
Amen.
Tunahuzunika sana pale tunapomuona mtu anafia kwenye dhambi. Yaani mtu anafia kwenye dhambi. Hakuna hasara kubwa kama kufa katika dhambi. Yaani bora upoteze hela zote ulizo nazo. Kama wewe ni tajiri, bora upoteze kila kitu ulicho nacho kuliko kufa bila kuwa na Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Imetosha wewe kutumiwa na shetani. Umefanya kazi za shetani, imetosha. Ifike mahali useme mimi imetosha kumtumikia shetani. Achana na kuona hali ya kawaida. Yaani watoto nyumbani wanalala na njaa, wewe unaenda kunywa pombe. Yaani wewe watoto hawaendi shule, hela zako zote unapeleka kunywa pombe. Unaona ndio maisha na unaona ndio fahari kabisa. Hivi kwa akili ya kawaida wewe unaionaje hiyo kitu? Fika mahali basi Bwana akusaidie. Ifike mahali basi Bwana akusaidie. Pale watoto ukirudi wanakimbia kwenye uvungu, wanajua tayari dikteta ameshafika nyumbani. Hivi ni kwa nini maisha hayo yaendelee siku zote? Ni kwa nini mama pale nyumbani afurahii uwepo wako nyumbani, anatamani muda wote ushinde vilabuni. Ukirudi tu saa 2 usiku imekuwa shida. Ni kwa nini? Kwa nini? Kwa nini shetani akuendeshe kiasi hicho? Kwa nini kijana uwezeshwe na uzinzi kila siku? Kwa nini ukubali hivyo? Yesu atusaidie.
Amen.
Usikubali shetani akuchezee. Na mimi nasemaga, ngoja nimalizie. Shetani alitoka mbinguni kwa ujinga mwenyewe. Usikubali siku ya mwisho ukamsapoti shetani kuwa kuni pamoja na yeye, yaani mkaungua pamoja. Wewe kama shetani aliondoka mbinguni kwa ujinga wake, usimsapoti. Sisi tuwe upande mmoja tu wa Yesu. Habari za shetani kuasi kule mbinguni, tumuache na malaika zake. Habari ya wewe kuwa kuni siku moja kule unamsapoti shetani eti kwa sababu tu wewe umejiona ndio dunia imefika. Hebu achana na hayo mambo. Yesu yupo kuku. Mambo mengine kwa Yesu yanaenda tu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu litusaidie sana.
Hallelujah.
Jina la Yesu litusaidie sana.
Amen.
Amen. Nisiwe na mambo mengi. Tuna maeneo mengi ya kuhubiri Injili. Bado kuna watu wanatuhitaji tuifanye hii kazi ya Mungu. Tunatamani mtu mmoja jioni ya leo amkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake. Amkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake. Choka na hiyo hali uliyo nayo. Choka na hali ya utasa uliyo nayo. Choka na hiyo hali za uganga ambazo shetani amekuonea kwenye maisha yako. Leo sema, Yesu, ninatamani uwe Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Jina la Bwana litusaidie sana.
Amen.
Pale ulipo wewe ambaye unatamani Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Pale ulipo wewe ambaye unatamani Bwana awe mwokozi wa maisha yako. Unapompokea Yesu, kama kuna shida zozote kwenye maisha yako, aidha ni magonjwa, aidha ni ziki mbalimbali kwenye maisha yako, ni misiba mitupu, hauoni pa kutokea. Unapomkubali Yesu, Bwana anaenda kuyarekebisha maisha yako. Wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako, pale ulipo, pale ulipo,